Serikali ama kupinga serikali. Nafikiria sisi kama bunge la mwananchi tuko above that. Maneno ya kuongea kuhusu akina Baba, akina Ruto, akina Gachagua, sisi tuko above that. Miaka mingi yenye tumekaa hapa, na nafikiria senior OGI watakuelezea. Si tunafaa kuja kuongea hapa daily kuhusu research, the best research yenye imefanyika kwa hii dunia, ama kitu yenye inafanyika Myanmar. Naona Myanmar kumetokea earthquake ya 7.7 centigrade imetuma almost 10,000 people hawaonekani, watu zaidi ya 10,000 wamekufa. Unajua hapa hata tujafika watu 400 Myanmar.
Neymar.
Uangalie hiyo impact ya hiyo nchi inapitia sasa hivi. Na sisi Kenya wakati yenye tulikuwa na bomb blast, nani walitusaidia? Sisi tunasaidiaje Myanmar? Ama pia tumelenga tu hiyo ni story yao. Sisi kama bunge ndio tunasukuma serikali ya Kenya, tunasema wale ni wanadamu pia, kuna wamama, kuna watoto, hospitali, kila kitu imeharibika kwa hiyo nchi infrastructure wise. Hawana maji, hawana bank, hawana barabara, hawana chochote na ni nchi mzima. Sasa hebu niambieje, sisi bunge la mwananchi tunaongea akina sijui wa Munyoro, tunakosea bwana. Sisi ndio tungekuwa na define kwa hii nchi ni nini inafaa kufanyika. Chukua example saa hii Southern Sudan, Riek Machar na Salva Kiir wanafurugana bwana. Unajua impact ya Southern Sudan iko na impact mpaka hapa kwetu Kenya. Hujui ni nini wanatupangia. Tuliingilia kwa maneno yao, sasa hii nchi tumebaki hivi hivi, hakuna mtu anajua nini next itafanyika. Wale watu wakimalizana watatuingizia hapa kwa shida. Chukua Northern Sudan, ile ya Sudan ya kawaida. Huko ni mwanajeshi anapigana na mwanajeshi mwingine. Sisi kama Wakenya tumekuja kuanza kuidentify ni nini inaendelea kwa hizo nchi zingine, ndio tuanze kujua je, juu hii Kenya hapa tunakaa kwa time bomb. Hapa Kenya tumekaa kwa time bomb. Na mtu aliniuliza ni time bomb gani? Wacha niingie kwa siasa kidogo. By mistake leo hii kukatokea kifo ya mwanasiasa, tuseme kama baba by mistake, na tuombi kuwe hivyo. Unajua ukatangaziwa kwa leo kwa TV ama kwa radio ati ameaga dunia, next itakuwa ni damu inamwagika kwa watu wengi. Tunafaa kuwa kama bunge tuna reason hiyo scenario ikitokezea tutazuilia aje? Tuliona 2007 hapa, tuliona impact ya hiyo kitu, tuliona Naivasha, ama tuko na Naivasha watu wakitoana kwa gari wanauana. The same same hapa kwa estate za Nairobi. Scenario kama hizo zinaweza tokea. Tunaenda 2027, ile ilikuwa 2007. Kuna possibility vile wananchi wamekatana na serikali yao, kuna possibility vitu kadhaa zitafanyika zenye zinaweza tuma umwagikaji wa damu ifanyike. Haya, chukua example sasa, nimeona jana kuna mtu ametoa concern akasema je, almost police station zote hapa Nairobi OCS ni wa kabila moja. Leo tena imetokezea na unajua tunaenda kwa uchaguzi, ni kumaanisha mtu akiiba kura ama kukitokea question mark kwa kura, ni kumaanisha ukitaka kuingia kwa maandamano, na tuoni watu wanasiasa kama babu akipiga kelele kusema hapana, leta watu wote wakuwe kabila the same, watu wamewekwa kwa leadership position all the tribes, maana kutatokezea scenario inaweza tokea nchi inamwagika damu na watu wakosa watu wa kusaidia kusuluhisha hiyo nchi.
Wakale.
Ya mwisho, mimi nilikuwa nataka kuraise, mimi yangu tulikuwa natoa highlight. Mimi sitaki tubel sana bunge ijulikane tu kwa siasa peke yake. Tuko na wanasiasa wenye wanasumbua pale. Kitu kenye tungekuwa tunafanya kama bunge la mwananchi ni kustudy the other countries, ni nini wanafanya, ni nini sisi tunafanya, alafu sasa ndio tunapata the best solution. Chukua for example, nimesoma mahali study wanasema miaka karibu 15 imeisha, almost ungejua kila mtu mwenye iko na ukimwi, juu maana alikuwa amekonda ameisha, na unaona kabisa mwili yake imeisha. Lakini leo hii hiyo sio scenario. Unakuja unagundua watu wenye walikuwa na ukimwi wanaenda wanatestiwa, ilikuwa inaonyesha ile mistari mbili. Sasa wanaonesha ati mtu hana ukimwi, anatestiwa kwa post nini moja, akiona ile nyingine tena inakutikana ni kama ugonjwa imeisha. Sasa sisi kama bunge tungekuwa tunajiuliza ni nini na contribute kwa scenario kama hiyo, watu wenye walikuwa na ukimwi wanaanza kuonekana ni kama wana recover naturally kutoka kwa miili yao. Lakini tusipofanya hivyo tutaishi hapa kungojea wazungu watutafutie suluhisho na tupate suluhisho, watu wetu ni kuangamia. Asanteni.